Wakati huo huo, wabunge kadhaa wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya wamewataka Wakenya kutoruhusu wanasiasa wenye nia fiche kuwapotosha kuhusiana na ripoti ya mchakato wa utangamano wa BBI. Wabunge hao kutoka bunge la kitaifa na seneti wameshikilia kuwa mchakato wa BBI haufai kutumiwa kuwatenganisha Wakenya.
Tunauliza msome, kwa sababu mkishasoma, kusoma ndio kuonja, na kuonja ndio kuamini, na kuamini ndio kupitisha. Tunawauliza mtu asiwaonjee, mtu asiwaonjeshe kwa vitisho na asiwaonjeshe kwa sababu ya pang'ang'a zake za kutamani awe relevant politically.
From where we sit as senators, of course, there are areas one would imagine you would want a little bit of improvement, but the bottom line is that we are happy and we endorse this report.
Do not let anyone mislead you about this report, especially politicians who, in pursuit of their selfish interests, would like to confuse gullible Kenyans and tell them they have read on their behalf, or that they have read and it has some things that Kenyans will not like. And in any event, we ask that let this BBI process not be used by anyone to divide Kenyans.
Na bila shaka soma mwenyewe, makinika, uamuzi ni wako mtazamaji.